Lakini Yesu akasema, mimi Baba niko hapa, unitume. Sababu gani mbingu zilinyamaza? Waliona vita ambavyo Mikaeli alipigana na shetani Lucifer ilikuwa matata. Na tena wakamtuma katika dunia. Nani ataenda piganisha ule? Viumbe vyote vikanyamaza kimya. Yesu akasema nitaenda kumpiganisha. Akakuja duniani akakubali kuzaliwa kama mwanadamu, kama mimi, akanyonya kama wewe, akakomaa kama wewe. Kwa miaka ya ujanani watu mambo alikuwa anafanya yalikuwa mazuri sana. Aliponyesha wengi, alikulisha mikutano, aliwaambia maneno mazuri, lakini pamoja na hiyo mwanadamu ambaye haupendi kizuri akasema auawe. Yesu akauawa, damu yake ikamwagika kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kusudi amalize tabia za mwili, atuonyeshe ya kwamba mwili ni wa udongo, lakini ile pumzi niliweka ndani yako, ninatamani na mimi siku moja irudie katika pahali pazuri. Sababu hatukuwa tunaumbwa kusudi tukufe, tulikuwa wa kuishi milele, lakini sababu ya shetani akajigeuza kuwa nyoka akamdanganya Hawa. Na ndiyo maana kifo kilifika. Sasa sisi dunia ambamo tunaishi, adui mkubwa tuliye naye ni mili yetu. Mili yetu tunashawishika sana, inatushawishi, na kwa kutazama tu adui shetani anaingia katika macho yetu. Kila kitu tunakiona ni kizuri. Mwezi siku ambazo zinapita, niliona watu wengi wanafanya semi, wanaume vijana wanatengeneza manywele ya semi za barasta, banazisukasuka zinageuka saa za mwenda wazimu, saa mtu mwenyewe hana wake. Mtu anafurahia ile ase niko rasta. Niambie sasa titre ya burasta ni nini? Eh? Titre ya burasta kufanya nywele tu saa za mwenda wazimu rasta. Wabibi, mama na mabinti, misuko ya kila aina. Wakitazama tu shetani anageuza ile misuko, anaona kama mwenzake anapendeza zaidi kuliko yeye. Anamwambia ona wewe unabakia nyuma, na wewe fanya hivi. Na mwanamke niye bila kuwaza, bila kufikiri, hii itaniletea faida gani? Pesa zinaenda tu, pesa zinaenda tu. Na mwenyewe kwa nasuka anadai pesa. Niko na kazi ya kusuka. Mungu atusamehe sana. Hata leo kwenye mitandao utaona mama anachomoka na sura yake, iko na baba, iko na mama, iko na watoto, aseme iko kazini, anaanza chambana, wakimkataza ase kama niko na kazi yangu, hii ndio kazi niko nafanya. Na hivi kama nani mtandao, kama nani inabalipaka Facebook, we na mimi sijui. Ase na we gawanya bana langula sasa, kila mtu analangula, analangula, analangula. Unaenda kutana ase natamani nipate watu 5,000, natamani nipate watu 10,000, kila mtu yuko mkazi ya mbio mbio. Hawataki kutafuta ufalme wa mbingu. Shetani ni mjanja sana. Shetani ni mjanja. Utaona wengine wanajifanya sawa viwelewele vya kwenda na chekesha tu. Vichekesho, vichekesho. Asa fulani ya utaniua, utanitesa na mbavu. Na watu wako wanamwandikia unapendeza, ulisema mzuri, uliwachamba, ulifanya hiki na hiki. Anafikisha maelfu ya watu. Shetani iko mkazi. Mili hii mili. Mili isitudanganye, itaoza, itabaki kwenye udongo. Lakini sasa roho nayo tunaikulisha namna gani? Ukitangaza injili, neno la Mungu, hautaona wenyewe wanaandika amena, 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 Mungu atusaidie twende mbingu, amena, Mungu atusaidie twende mbingu, amen. Wakiangalia tu ni mhubiri au wanasema huyu atasema nini, wananyamaza. Unaona kwenye kuna pointi yako watu wawili ndio waliangalia au watatu ndio walisema amen. Unadhania sasa wengine hawaangalie? Wanaangalia, lakini wale wa kufanya vituko vya dunia hii utaona wanaandika, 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 wako wanapana, wako wanaongeza, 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 aseme Wafana wangu muzidi kunifanatize, muzidi kunitia moyo niendelee mwa zile nani. Sasa weye mwenye kichwa mwenye anakamata shetani kichwa ni mwenye kwa anafanya, wengine wanakamata nani mkia na wengine wanakamata nani mtumbo. Sasa na nyoka iko na sumu, zile sumu zinaenea wote. Jehanamu haiko ya kucheza. Watu wako wanazania aseme ni kusema sema tu, lakini jehanamu iko na mbingu iko. Na usikie shituka unaenda jehanamu uko na fanatize vitu vya burofa vyenye havitakupatia kitu. Pahali ufanatize neno la Mungu, useme Mungu asante, sababu neno lako linaenea mahali popote. Iwe kwa mtandao, iwe kanisani, iwe kila mahali. Unaacha kufanatize na kusema Mungu unisaidie niingie katika ufalme wa mbingu. Lakini utaona fulani anafanya vyake vyenye havifanani vya Mungu, njo vyenye kuna fanatize. Hii mili.